Maisha yake yalikuwa ya kilio. Mtu huyu Biblia inasema alikuwa ni mtu sahihi kama wewe. Huyu mtu alikuwa ni mzima kama wewe, lakini siku zilipozidi kwenda, Biblia inasema alipagawa na mapepo. Yale mapepo yakamvaa. Yalipomvaa yale mapepo, yeye alishindwa kuishi nyumbani. Biblia inasema aliposhindwa kuishi nyumbani, yeye alienda kuishi milimani. Alienda kuishi milimani, na makao yake ya mchana alikuwa anashinda makaburini, na maisha yake yote ambayo alikuwa nayo alikuwa anakula makaburini na alikuwa analala mlimani. Hayo ndio maisha ya huyu jamaa. Ijapokuwa Biblia haisemi ni mtu wa namna gani, lakini nasema huyo mtu alikuwa na mapepo 2,000 yako ndani yake, yalimtesa, yalimsumbua, yalimhangaisha. Hakupata amani kwenye maisha yake, hakupata furaha kwenye maisha yake. Yeye alikuwa anaishi makaburini ambako watu wanazikwa, yeye ndipo alipokuwa anakula chakula, halafu akilala juu ya mlima. Maisha yake hayakuwa ya furaha, maisha yake hayakuwa ya amani. Alikuwa ni mtu anateseka kwa muda mrefu. Lakini Biblia inasema siku moja yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba tuvuke twende katika nchi ya Wagerasi. Biblia inasema wakachukua chombo, wakachukua mtumbwi, wakachukua bahari, wakachukua meli, wakaanza kuianza safari kuelekea nchi ya Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba tuvuke twende ng'ambo, tuvuke twende ng'ambo. Wakapanda kwenye chombo, wakavuka mpaka ng'ambo. Biblia inasema walipofika mahali pale, wakamkuta Mgerasi aliyekuwa amefunga barabara watu wasipite kwenye eneo, aliyekuwa amefunga njia watu wasipite kwenye eneo. Ghafla wakamwona Yesu anakuja. Biblia inasema Yesu alipofika pale, yule Mgerasi alimkimbilia, akaenda akampigia magoti, akaanza kumwambia ya kwamba nakuomba usituamuru twende mashimoni, bali utuamuru tuingie wale nguruwe. Yule pepo aliyokuwa ameshirika ndani yake, yale magonjwa yalikuwa ndani yake. Lakini Biblia inasema Yesu alipokutana naye, yale mapepo yalimtoka na yule mtu akabaki kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pasipokuwa na njia, Yesu anafungua. Mahali palipo na mateso, Mungu analeta raha mahali hapo. Mahali palipodharauliwa, Yesu anapaheshimisha. Yule jamaa alikuwa amekosa heshima, alikuwa anaishi makaburini, chakula chake makaburini, alikuwa hana heshima. Lakini alipomwona Yesu, Yesu alimpa heshima, Yesu alimwombea, Yesu akamfungua magonjwa yake, heshima yake ikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku zote mtu akiugua magonjwa mengi anakosa heshima. Watu wanamkimbia, watu wanamtoroka, na bahati mbaya ukuta umeugua ugonjwa wa kisasa. Mpendwa, huo ugonjwa ni hatari. Watu wanakuchoka, watu wanakupuuza, watu hawakupendi tena, maana kwao umekuwa mzigo. Alo, alo, umekuwa mzigo. Huo ugonjwa unatisha. Unapoupata ugonjwa huo, watu wanakuogopa, watu wanakukimbia, maana maisha yako yote utakuwa ni mtu wa kutamani kula. Hapo ndipo nafika na shangaa. Nilikuwa na ujumbe unasema jihadhari. Sasa habari hii inayosema mahali hapa ya moja wako ni kwamba lazima ujihadhari na hayo mateso. Naposema kwamba magonjwa haya yanatisha, kuna watu ambao wanatafuta magonjwa hayo, na baada ya kuyapata magonjwa hayo Ni mateso yapi yamekutesa? Ni magonjwa yapi yamekutesa? Najua umetengwa na familia, najua umedharaulika na familia, lakini yuko Mungu aliye hai. Yeye utakapompa maisha yako, yeye atakusawisha. Yale magonjwa yaliyoshindikana kwako, yeye anayafungua. Yale mateso yaliyoshindikana kwako, yeye anayatoa. Unabaki kuwa mzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale magonjwa kutisha, Yesu anafungua. Yesu akamwendea Mgerasi, Yesu akamfungua Mgerasi. Kwani wewe ni nani Mungu asikufungue? Huo ugonjwa uliosema utakufa, nami nasema hautakufa tena. Utakapompa Yesu maisha, wala hutakufa tena, bali utaishi. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametabiri mabaya juu ya maisha yako, lakini nataka nikuambie jioni ya leo, yuko Mungu anayeweza kukufungua hayo mateso ulionayo, hayo magonjwa ulionayo, hicho kilicho nacho, Yesu anaweza kukufungua. Na muda mchache tutakwenda kuombea watu na wengi watawekwa huru katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili tafuta mtu mmoja ambaye ni Mgerasi, yule wenye magonjwa, wenye mateso. Tunahubiri habari za uzima milele, ya kwamba Yesu anafungua wale walioshindikana, wale wenye mateso, wale wenye maumivu, Yesu anawafungua. Ndio maana tuko hapa kuletea habari njema za Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba Yesu akufungue huo msiba ulionao, hiyo taabu ulionayo, hayo magonjwa ulionayo, Yesu anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali alikopita Yesu alitenda mema. Biblia inasema siku moja Yesu akashika njia kuelekea nchi ya Samaria. Alipokuwa akielekea Samaria, akapita panapo kisima cha Yakobo. Biblia inasema ndipo akamkuta mwanamke mmoja aliyekuwa ameshindikana, aliyekuwa amedharauliwa, aliyekuwa ametukana matusi mabaya. Lakini walipokutana Bwana Yesu, Bwana Yesu akampa heshima. Wale waliokuwa na mdharau wakampa heshima. Lakini pia Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana anasema palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa damu kwa miaka 12. Alikuwa ananuka, alikuwa anadharauliwa, watu walimtema mate, watu walimpuuza. Alipokuwa anapita barabarani watu walimpisha, lakini Yesu alipokutana naye ile damu ilikatika, naye akapokea uzima katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni nani Mungu asikufungue? Tafadhali kidogo mwanangu. Wewe ni nani Mungu asikufungue? Ikiwa Mungu Yesu alimfuta mateso, harufu yake alikuwa nayo ikaondoka, mateso yake yakaondoka. Yesu yuko mahali hapa, yeye ako na nguvu za kufungua wale waliofungwa, wale walionewa na nguvu za shetani, wale waliokaliwa na vinyago vya mashetani, wale waliohifadhiwa kwenye viungo vya kishetani. Yuko Mungu anaweza kutoa hapo na ukawa mzima kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu hai. Yesu ni mweza wa yote. Yesu ni mweza wa yote. Yesu hajawahi kushindwa. Yule mjamaa alikuwa na mateso, alikuwa na mapepo, alikuwa na magonjwa yasiyotibika, lakini alipokutana Yesu, Yesu akamfungua. Na nilikwambia jioni leo mama, ikiwa kuna magonjwa mabaya juu yako, nataka nikwambie liko dawa, na hiyo dawa ni Yesu peke yake. Ukimpa Yesu maisha, taabu zako zinaisha, misiba yako inaisha, magonjwa yako yanaisha. Kuna watu wameonewa na shetani, kuna watu wameonewa na wachawi. Leo nikwambie yuko Mungu anayetenda maajabu, na yuko mahali hapa katika jina la Yesu. Inuka juu mwana Mungu, tunakwenda kuomba. Maana kazi kubwa ni kuombea watu wale waliofungwa na kuteswa katika ulimwengu wa giza,